Halo, habari ya asubuhi.
Salama.
Naitwa Cindy na nakupigia simu kutoka Okash.
Huko ni wapi?
Okash, mali ulichukua mkopo ya 2,500.
Eh,
Unakumbuka hapo?
sikumbuki.
Haukumbuki?
Wewe ni Tala?
Okash.
Ai, hiyo ni nini?
OKASH. Yes, unakumbuka sasa?
Sikumbuki. Nakumbuka Tala na KCB.
Unakumbuka Tala na KCB?
Eh,
Okay. Sasa nakupigia kutoka Okash kwa sababu kwa rekodi yetu inaonyesha kuwa ulichukua mkopo na sisi ya 2,500.
mnakopesha aje? Huyo ni mtu alitumia laini yangu, sio mimi.
Okash. Si wewe, na pesa zilitumwa kwa simu yako? Uko na pesa?
Sijui, sijui, sijaona.
Naam? Ha?
Sijaona.
Aya, uko na pesa imetumwa kwa namba yako?
Mimi sijaona.
Kwa sababu hapa hata pia ulichukua hii mkopo tarehe 21 last month, unaona? Na unapaswa kuilipa by kesho.
Mm.
Na hata niko na M-Pesa code yako yenye inaonyesha kuwa pesa iliwekwa kwa akaunti yako.
Mko na ofisi wapi nikuje?
Hatuna ofisi, tunafanya kazi online.
Ai, sasa na nyinyi hii mambo ya online hata mtu mwingine akitumia mnaanza kumundai.
Uli
Hii mambo ya online mtu anaweza iba simu ya mtu na akope pesa bwana.
Acha nikwambie Nzoka, sasa
Kwa nini mnakopesha na online?
God have mercy upon us.
hapana, hata kama ni online tunachukua credentials.
Hmm?
Tunaona tuko na mpaka na ID namba yako.
Lakini hapo mmenikosea sababu mimi sijui hiyo kitu inaitwa hivyo.
Haujui Okash?
Ingekuwa tunaongea kuhusu